Karibu ndugu mtazamaji wangu wa Falic TV. Basi unaweza ukasubscribe chini ya video hii ili kupata taarifa zote zinazoendelea kuhusiana na msiba huu mzito wa Bwana Ruge Mutahaba. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba tokea kupatwa kwa umauti kwa mkurugenzi huyu Bwana Ruge Mutahaba wa vipindi vya uzalishaji pale Clouds, watu binafsi, taasisi, mashirika ya umma na serikali kwa ujumla vimeendelea kutoa salamu zake za rambirambi nyumbani kwake Mikocheni. Basi ndugu mtazamaji wangu, nilichokuandalia kwa siku ya leo ni kwamba ni zile salamu ambazo zimeweza kuonekana zaidi. Salamu zenyewe ni kutoka kwa Bwana MRISHO MPOTO ambaye ameweza kumforce, ameweza kuandika kwamba Naseeb Abdul, nimekuita jina lako la kuzaliwa. Mimi kama kaka yako unayeniheshimu na kunisikiliza, na kuambia Ruge Mutahaba amefariki na kuomba uje umzike, nimemaliza. Basi kama unavyoweza kuona kauli hii ya bwana mkubwa huyu MRISHO MPOTO aliyoweza kumwandikia Diamond katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweza kumforce kwamba Diamond, yani amempa taarifa kama alikuwa hajui kwamba Bwana Ruge Mutahaba ameweza kufariki, basi amempa taarifa aje amzike. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba kama ulikuwa hujui ni kwamba taratibu za kuleta mwili wa Bwana Ruge Mutahaba hapa nchini zimekamilika, na siku ya kesho basi Bwana Ruge Mutahaba anaweza akawa amefikishwa jijini Dar es Salaam na kuweza kufanyiwa taratibu za kuagwa na baadaye kusafirishwa mpaka kule Bukoba kwa ajili ya mazishi. Basi ndugu mtazamaji wangu, salamu nyingine ambayo imeweza kugonga vichwa vya watu ni salamu ya Mkubwa Fella. Kama unavyoweza kujua ndugu mtazamaji wangu, Mkubwa Fella amekuwa ni mmoja wa mameneja wa Bwana Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz yeye amekuwa akifanya association na Konki Master ambaye anafahamika kwa jina la DUDU BAYA, ambaye mpaka sasa bado yuko ametiwa nguvuni kwa ajili ya mahojiano na jeshi la polisi. Basi Mkubwa Fella, ndugu mtazamaji wangu, yeye aliweza kuandika kama ifuatavyo. Najua tumeumia wengi na kila mtu anajua uchungu wa kuondokewa. Mfano mie najua uchungu wa kufiwa na baba, mama, mpaka mtoto. Machungu yote nimepitia, kweli msiba unauma. Alafu kati ya watu wa karibu na Ruge, kati ya watu wake 10 sikosi, kwani alijua umuhimu wangu nami nilijua umuhimu wake Bwana Ruge Mutahaba. Sasa kwa msiba wa mwanangu, bosi wangu, nimeumia, ila nami nipo kwenye ibada napitia. Naumwa ila naona wapendwa ukorofi wanatukana, sijui wao wanahitaji nifanyeje kingine, na mimi mie na marehemu tunajuana kuliko wewe unayepita kwenye kurasa na kutukana watu. Unajua vita ngapi tulipigana na Bwana Ruge kusogeza mziki huu na tasnia hii. Nimejuana na Ruge mwaka 1995 mpaka leo. Sasa usilete utashi wa biashara kutukana watu. Mie nilipata bahati ya kuagwa na brother, na wakati anatarajia kwenda kwenye matibabu yake nchini South Africa kabla hajazidiwa, yeye ndio aloniambia kijana wako mmoja kwenye ya moto bendi atakusumbua, ila kuwa makini. Tena akanisifu, najua moyo wako mpana utashinda. Kuna siku aliniambia, Fella, nikirudi salama napenda tukae tujue tunajengaje mnara timilifu. Sasa wewe mwenye akaunti yako ya kutukana watu sio vizuri. Msiba ni mkubwa, alafu kulia kila mtu ana kilio chake. Sasa usikae ukaona unavyolia wewe na mwingine uwe sawa, lakini najua yatapita. Ila nakumbuka baba yangu alifariki mwaka 2006. Siku hiyo ilikuwa fiesta katika jiji la Arusha. Nimetoka home alfajiri na tu Arusha, napigiwa simu kwamba mzee wangu kafariki. Nakumbuka bosi Kusaga na Ruge waliniambia usihuzunike siku hii, ila sema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipatia hili kuiona siku ya mwisho ya baba.
Sasa kama nilipewa mawaidha haya na nikashinda, sasa ili la msiba wa Bosi Ruge muhimu naona ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke pahala pastahiki. Nasi tunayesubiri time yetu tuwaombee dua marehemu wetu wote, tuseme inshallah. Pia Insta iwe kipasha habari, isiwe ibada eti umu kama ndio kama unavyoweza kuona hapo imeshindwa kuonekana. Kweli wakati mgumu, ila tuikaribishe subra na inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze, amen. Miaka 21 ya Mkubwa Fella. Basi ndugu mtazamaji, kama nilivyoweza kusomea habari hii ya Mkubwa Fella, Mkubwa Fella ameweza kublame kwamba yeye yuko hospitali anaumwa, na kama unavyoweza kumuona katika kitanda hapo, basi ameweza kuthibitisha kwamba yeye hana ugomvi kabisa na Bwana Ruge Mutahaba. Lakini shida iliyopo ni Bwana Ruge Mutahaba na Diamond Platnumz ambaye wamekuwa kwenye ugomvi toka miaka miwili iliyopita. Hii ilihusishwa kuhusiana na Bwana Diamond Platnumz kuanzisha lebo yake ya WCB na baadaye nyimbo zake ambazo zilizokuwa zikitolewa na wasanii wake kuachwa kupigwa katika redio ya Clouds. Basi hilo ndo tatizo kubwa, lakini matatizo mengine ambayo yako nyuma ya pazia, ndugu mtazamaji wangu, tutaweza kukuarifu. Basi ndo hivyo, usisahau kusubscribe na kuacha ujumbe mfupi wa maneno.